Mtazamaji wa Kusini Online TV, hapa ni Rondo Chiponda, nyumbani kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mheshimiwa Bernard Camillus Membe, ambaye mwili wake umepokelewa muda mfupi uliopita, ambapo waombolezaji kama unavyowaona wamejitokeza katika nyumba hii kupokea mwili wa mpendwa wao, huku kila mmoja akionyesha hali ya simanzi na kutaja au kukumbuka yale yote mazuri ambayo aliyafanya enzi za uhai wake.
Membe alikuwa na mchango mkubwa sana ndani ya maisha yetu, kati ya Wanalondo na waliokuwepo nje ya Rondo. Kwa hiyo sidhani wenzangu wampokeaje, ila mimi ndo nimeumia zaidi. Tulikuwa tunapata shida ya maji, tulikuwa tunapata shida ya hospitali, ametujengea msikiti, nani kanisa. Kwa hiyo vitu hivi naumia, na ametuachia kama hivi, tutamkumbuka.
Alikuwa ni mtu ambaye tunampenda na amefanya mambo mengi mazuri ambayo saizi yanaonyesha sura ya Rondo. Yaani kifo chake sisi kimetusikitisha. Tunalia, tunalia na hatujui tena tunaanzia wapi.
Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi mara baada ya kuwasili mwili wa marehemu katika eneo hili la Rondo Chiponda, Waziri wa Habari na Mawasiliano Nape Nnauye amewaambia waandishi wa habari kuwa taratibu zote za maandalizi ya mazishi hapo kesho zimekamilika na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ndiye anayetarajia kuongoza maziko hayo.
Na leo itakuwa ni maombolezo, na kwa sehemu kubwa kwa kweli leo ni shughuli ya familia na ndugu wa karibu hapa nyumbani. Majirani na wote waliosafiri watakuwa na sisi hapa around kwa ajili ya shughuli za maombolezo. Lakini ratiba kamili pengine jioni kidogo tutakuwa na misa ndefu kidogo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya kaka yetu. Lakini ratiba kubwa ni kesho. Kesho ndio siku ya kumpumzisha kaka yetu. Maandalizi mengine kwa taifa ndio pewa yanaendelea vizuri. Maeneo tutakayozika, vifaa vingine, karibia kila kitu kiko tayari. Tunategemea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kesho atawakilisha serikali kwenye mazishi haya, lakini tunao viongozi wengine wengi ambao wengine wataingia jioni ya leo na wengine wataingia kesho. Niwahakikishie tu wote ambao wanakuja Chiponda, tuko tayari kuwapokea wote kwa pamoja ambao watakuja kwa ajili ya kumsindikiza kaka yetu.
Naye mbunge wa jimbo la Lindi Mjini Mheshimiwa Hamida alipata nafasi ya kumwelezea kiongozi huyu namna ambavyo alipata nafasi ya kujifunza na kuwa naye karibu enzi za uhai wake.
Bernard Membe ni kiongozi mkubwa, kiongozi mstaafu wa kitaifa, amefanya mambo mengi katika nchi hii, ndani ya serikali, nje ya serikali, lakini katika chama chetu cha Mapinduzi. Mimi tangia nimfahamu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia ameshika nafasi mbalimbali za serikali kama waziri katika wizara mbalimbali. Na mimi binafsi kutoka kwake nimejifunza mambo mengi, na kabla ya kifo chake, kabla ya safari ya kwenda nje ya nchi kwa matibabu, nilikuwa naye pale nyumbani kwake Mtanda, manake nami naishi Mtanda na yeye ni mpiga kura wangu wa eneo lile la Lindi mjini, anaishi pale Mtanda. Tulizungumza mambo mengi na nimejifunza mengi kutoka kwake, uvumilivu, ujasiri, lakini kuendelea kukijenga chama chetu na namna ya kuishi na jamii katika maeneo mbalimbali.
Kutoka hapa Rondo Chiponda, nyumbani kwa aliyekuwa marehemu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe, mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Online TV. Kwa niaba ya producer Mo Business, tunakusihi mtazamaji usiache kusubscribe YouTube ya Kusini Yetu kwa ajili ya kufuatilia taarifa na matukio mbalimbali.